Chukua chumvi na maji ni kuonyesha ishara ambayo utakwenda kuifanya ambayo itakwenda kukupa kibali kikubwa sana mbele ya macho ya watu. Chukua Biblia yako na notebook nikuelekeze. Chumvi ni kitu ambacho kinahitajika kwenye maisha ya mwanadamu yoyote. Hakuna nyumba ambayo utaingia ambayo utakosa chumvi. Utakwenda kufanya kitendo kimoja cha imani. Ukiwa wewe ni mfanyabiashara, unataka kuuza kitu chako chochote kile, utakwenda kuchukua maji kidogo na chumvi kidogo, and then utafungua ile Mathayo 5:13, utaambia Mungu, umesema ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sasa nakwenda kufanya kitendo cha imani kwamba kama chumvi lazima kwenye kila nyumba ipo, inahitajika kwa kila mtu. Nitakaponyunyuzia kwenye bidhaa zangu ama kwenye sehemu yangu ninayotaka kuiuza ama kitu changu ninachotaka kukiuza, ilivyo vile vile chumvi ina uhitaji, basi ndivyo hivi watu watakavyohitaji na kugombania hivi vitu vyangu. Baada pale, chukua ile maji yaliyochanganyika na chumvi, mwagia mara saba kwenye vitu ambavyo unaviuza, na nikuhakikishie tu havitachukua muda mrefu, hivyo vitu vitauzika. Na kama unatafuta kazi, utakwenda kuchukua ile maji ya chumvi and then utanawa uso mara saba. Utasema hivi, kuanzia sasa hivi mimi ni chumvi ya ulimwengu, ninahitajika. Napopeleka CV yangu, nitakapoenda kuomba kazi, yoyote atakayeona jina langu ama uso wangu, basi hawatanipinga moja kwa moja, watanipa kazi, kwa sababu wataona ya kwamba ninastahili na ninahitajika, kama ilivyo chumvi inavyohitajika kwenye maisha ya watu.